Tuko na Mama Myra, Gigi Money, Gigi Mahela, au sio bwana, Gigi ni kiki, vyote vya kwake hivyo.
Gigi mapesa.
Bwana, tulipata nafasi ya kupiga story na Gigi Money pamoja na mpenzi wake mpya.
Yeah. Unajua kabla hujamalizia, sorry, kuna mtu akanambiaje, unajua bwana Gigi ndio huwaga anaitaga sura mpya za maboyfriend kila siku, watu hatuwajui kabisa. Alafu kesho kichaa kipya.
Gigi unamjua wewe? Dadangu huyu. Sasa bwana, tukapata nafasi ya kuzungumza na yule mpenzi wake.
Okay.
Mpenzi wake akatueleza nia yake ya kumchukua Gigi na kumpeleka nyumbani kwao kumtambulisha.
Okay. Fadhali. Yasije akafika kama yale ya Mama Wema.
Gigi kwenda kumtambulisha Gigi jamani nyumbani kwao.
Kwamba unasemaje? Kwamba haiwezekani?
Gigi na mambo yake ile dakika 0 tu ameingia Insta live anakuchamba.
Yapi? Anakuchamba wewe na familia.
Akisema na mama mkwe itakuwaje? Sasa akakuingilia Insta live mama mkwe akaanza kukuchamba.
Mr. Kesho tutachambwa mchanga. Mimi mwenzio maneno sina.
Bwana, noma sana. Gigi.
Eh.
Bwana, tunatakiwa ende home si nini?
Niko serious na maisha na mahusiano yangu.
Eh?
Niko serious.
Kweli?
Ya, nampenda sana.
Umesema December?
Ya Disemba nampeleka nyumbani.
Eh? December to remember.
Ya Disemba.
Ananchapia December to remember.
Pole.
Bwana, naisubiri December.
Ya Disemba.
Nisema wasubiria nini?
Nimwambia nakupeleka nyumbani.
Nyumbani eh.
Kimila ukimpeleka mpenzi wako nyumbani, kimila anapokewaje na mila inafanyaje?
Yeah.
Wataka wavae machakacha, msogee due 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 due.
What?
Unataka kimila ni nini?
Sisi tunataka tuko very serious December to remember.
Watavaa malimba. Nini vibwaya?
Yeah.
Kwa serious.
Mila zetu ni kwamba nikimpeleka mwanamke kwetu, na maana tayari ni mtu ambaye nimemchagua, yani wa mwisho, yani kwenye machaguo yangu wa mwisho ndo huyo.
Kabila gani kwanza? Kabila gani?
Mimi Mkinga.
Mkinga.
Yeah.
Taratibu za Kikinga ukimpeleka mpenzi wako nyumbani day one,
Day one unamtambulisha ndugu na jamaa. Kwanza wanaanza kumjua before hata mimi sijampeleka. Wajomba zangu na ndugu wengine nishawaelekeza. So kinachofuata ni kwamba huyu ndo mwanamke nimemchagua, tunaenda kuoa.
akifika nyumbani namna ambavyo inavyokuwa, mnachinja au mnafanya nini?
Kwa unataka afanye nini due?
Yeah, hiyo lazima.
Mbona mng'ang'anie?
No, nahitaji matambiko londia, hakuna kidudu.
Tutambike nini?
Hatutaki kidudu mtu kiingie hapo.
Dui afu due.
Lazima tuingie, yani tukiwa tumejipanga kwamba yote atakayeleta.
Wewe huyu atakuchanganya ubongo wako unajua yao. Atakufanya hata ufukuzwe kazi, shauri lako. Shangaa bosi, una trend kuliko mwenye kampuni, mwacheni huyu kaka afanye kazi.
Ipo kampuni gani?
Anielewe. Mambo binafsi. Sasa nataka kamwandame wamvamie.
No. Watu wa kampuni.
Exclusive next time.
Due jua hela ipo. Jua hela ipo. Jua tuna na lele.
Nakujua, nakujua, nakujua.
Una due ni baba, twende baba.